Hatimaye mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Jonathan Lema atarejea nchini siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023 siku ya Jumatano saa 6 kamili mchana kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Taarifa ya kurejea kwa Lema ambayo ilitolewa na Chama cha Demokrasia Chadema Januari 31 mwaka 2023 ilisema Lema ataondoka nchini na kuelekea Kenya tarehe 8 Novemba mwaka 2020 ambako alikaa kwa mwezi mmoja, na kisha tarehe 8 Disemba mwaka 2020 alielekea nchini Canada ambapo alipata hifadhi ya kisiasa kutokana na kuwepo kwa tishio la kuuawa yeye na familia yake. Lema atapokelewa uwanja wa ndege wa KIA na viongozi wa chama, wanachama na wananchi watakaojitokeza kumpokea, kisha atakwenda moja kwa moja kwenye mkutano wa hadhara utakaofanyika Arusha mjini. Godbless Jonathan Lema baada ya kurejea atakuwa na vikao vya kazi vya kiongozwa kikao cha kamati ya utendaji na kanda ya baraza la uongozi kanda ya kaskazini, kisha ziara mikutano ya hadhara na vikao vya ndani kwenye mikoa yote ya kanda ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Pia atashiriki kwenye mkutano mkuu wa jimbo la Arusha mjini na atakuwa na ratiba ya ziara kwenye kata mbalimbali za jimbo la Arusha mjini. Ni taarifa kutoka huko nchini Canada. Hatimaye mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Jonathan Lema atarejea nchini Machi 1 mwaka 2023 siku ya Jumatano saa 6 kamili mchana kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mtembea kwa miguu aliyegongwa na basi la abiria la mwendo kasi wiki iliyopita, ambaye ndiye alikuwa majeruhi pekee wa ajali hiyo iliyosalia katika taasisi ya tiba na mifupa Muhimbili Moi, ametambulika, ambapo jina lake ni Osam Mlanzi, mkazi wa Manzese Midizini. Meneja uhusiano wa Moi Patrick Mvungi amesema utambuzi huo umefanywa na mke wa majeruhi huyo Osam aitwaye Aisha Mohamed pamoja na mdogo wake Osam anaitwa Shabani Mlanzi. Kwenye swipe kuna picha ya mkiwa na mkewe na Osam ambaye amesimama katikati pamoja na ndugu wengine wa Osam. Mvungi amenukuliwa akisema afya ya Osam imeimarika sana kutokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wengine wa Moi. Tunatoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari pamoja na Watanzania wote kwenye mapenzi mema ambapo walishirikiana nasi kutangaza habari ya kumtafuta ndugu wa Osam. Itakumbukwa jana hospitali hiyo ilitoa taarifa kwamba Osam tayari ameondolewa katika chumba cha uangalizi maalum ICU na kuhamishiwa wodi nyingine HDU baada ya afya yake kuzidi kuimarika, ambapo pamoja na mambo mengine majeruhi huyo ameanza kuongea na mitaja kwa jina moja kwamba anaitwa Osam na makazi yake ni Manzese jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mtembea kwa miguu aliyegongwa na basi la abiria la mwendokasi wiki iliyopita, ambaye ndiye aliyekuwa majeruhi pekee wa ajali hiyo aliyosalia katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, ametambulika, ambapo jina lake ni Osam Mlanzi, mkazi wa Manzese Midizini. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.